Ya 33 ya kawaida katika mwaka C wa Kanisa. Katika dominika hii neno la Mungu katika somo la kwanza na somo la Injili linatuonyesha mwisho wa nyakati za dhuluma na dhambi. Lakini pia katika somo la pili linatuonyesha namna gani inatupasa kuishi. Ndugu zangu, ujumbe mkuu katika dominika hii ni kwamba sisi sote tunapaswa kuacha dhambi, tunapaswa kuacha dhuluma, tunapaswa kuacha uovu ili tuweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya uzima wa milele. Pendwa katika Kristo, katika somo la kwanza tunatoka katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Malaki anatuambia kwamba angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuru, watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi. Anasema wote wenye kiburi. Mwenye kiburi ni nani? Mwenye kiburi ni yule ambaye hataki kumtegemea Mungu, ni yule ambaye anapingana na Mungu, ni yule ambaye anategemea nguvu tofauti na ya Mungu, ni yule ambaye hataki kukiri mamlaka halali ya Mungu. Mwenye kiburi ni nani? Mwenye kiburi ni yule ambaye anatenda dhambi. Wapendwa katika Kristo, basi somo hili linatuambia kwamba tujitahidi tuweze kuacha uovu, tuache uovu, tumtegemee Mungu. Na anasema kwamba siku inakuja ambapo hata shina halitasalia, moto utateketeza kila kitu. Mwisho kimsingi unaoongelewa katika somo la pili haongelei, somo la kwanza haongelei juu ya mwisho wa dunia, hapana. Somo la kwanza linaongelea kwa kweli juu ya mwisho wa uovu. Pendwa katika Kristo, somo la Injili linaendeleza wazo la somo la kwanza. Injili yetu inatoka Luka sura ya 21 aya ya 5 hadi ya 19. Watu kadhaa walikuwa wameenda hekaluni, wakawa wanalisifu hekalu lao jinsi gani lilivyopendeza, limeng'aa vizuri kabisa. Wakawa wanaangalia jinsi yale mawe yanavyopendeza. Walikuwa wakiongea jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Yesu pale pale akaingiza wazo lao, akasema siku zinakuja ambapo hakuna jiwe litakalosalia, yote haya yatateketezwa. Baada ya hapo wakasema, sasa mwalimu, itakuwa ni lini mambo yatatokea na tutajuaje ishara zake? Akajaribu kutoa baadhi ya ishara za mwisho wa nyakati. Akasema kutakuwa na vita, taifa dhidi ya taifa, kutakuwa na machafuko sehemu mbalimbali. Anasema kwamba pia vile vile kutakuwa na matetemeko ya nchi, dhoruba. Ukiona hivyo ujue kwamba mwisho umekaribia. Sema tena pia nyinyi mnaoniabudu, mnayemwabudu Mungu, siku za mwisho mtahujumiwa, mtakuwa mkiuawa na mkiteseka. Lakini hata hivyo msihofu, watakapowaita na kuwapeleka mbele ya maliwali kuweza kujibu, msifikiri fikiri mtajibu nini. Mungu mwenyewe atawaambia namna ya kujibu. Kwa hivyo anaongelea mateso atakayopata Wakristo siku za mwisho. Lakini ukiangalia kwa jicho la kiimani zaidi, unaweza kuona baadhi ya yale mateso ambayo Wakristo wa siku za mwisho watayapata kimsingi yameshaanza sasa. Nchi mbalimbali zina vita, machafuko, lakini pia sehemu mbalimbali Wakristo wanadhulumiwa, Wakristo wanauawa Nigeria, Wakristo wanauawa huko Somalia, sehemu mbalimbali Wakristo wanazuiwa kuabudu. Ndugu yangu katika Kristo, la msingi zaidi katika somo la Injili ni sisi wote kuweza kuwa thabiti katika imani yetu ya kweli. Na imani ya kweli ni nini?
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye. Ana maana kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa kuna manabii wa uongo wengi. Manabii wa uongo watakuwa wengi sana, wapendwa katika Kristo. Manabii watakuwa wengi sana. Na hao manabii wa uongo hata leo pia wameshaongezeka, wako wengi. Na kimsingi wengi utawatambua siku ya leo manabii wa uongo, utaona wanahubiri injili ya mafanikio. Anakuambia pokea gari wakati huna hela. Pokea gari. Una hela wewe? Umeomba gari sehemu yoyote? Anakuambia inua simu juu, inua simu juu, pepea simu yako juu. Muamala, pokea muamala. Muamala umefanya utaratibu wa pesa yoyote kwenye kimu. Kimsingi ni mambo ya uongo, ni mambo ya kuhubiri injili inayowapendeza watu, inayowanoga watu masikioni, ili watu wengi zaidi wafike waweze kutoa sadaka pale, basi na huyo nabii wa uongo aweze kujipatia pesa zake. Ndugu yangu katika Kristo, katika siku hizi manabii wa uongo watakuwa wengi, wataanza kuuza vitu mbalimbali vya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, machozi ya upako, mate ya upako, jasho la upako. Watasema hii na jasho la Yesu, sijui ni nini, Yesu alimuona wapi? Kwa hivyo tuwe makini, tuwe makini. Tulia katika imani yako ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, usitangetange. Nabii fulani, nabii fulani anaponya, anaponya. Ndiyo, hata shetani pia anaponya, lakini uponyaji wa shetani anaponya katika giza, haponyi katika kweli. Ndugu yangu, katika somo la pili anatuambia namna gani inatupasa kuenenda sasa katika nyakati hizi za mwisho. Na ametoa hapa angalizo kwamba watu wanapaswa kufanya nini. Somo hili la pili linatoka kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 12. Anasema, mwajua jinsi iwapasavyo kufuata. Anasema kwamba jitahidi kufanya kazi. Anafafanua hata yeye mwenyewe, pamoja na kuwa bize na kazi ya Mungu, pamoja na kuwa bize na utume, pamoja na kuwa bize na kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, amechukua muda mwingi pia kufanya kazi. Hataki kuwa mzigo kwa wengine, hataki kuwa mzigo kwa wengine. Anafanya kazi. Nitasoma kidogo. Anasema, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu. Hili pia ni neno kwa sisi wachungaji pia, kwamba tusipende kula vitu vya bure bure. Mimi ni mchungaji, mimi padri, mimi fulani, mimi fulani. Tunaitwa kufanya kazi, tusiwe mzigo kwa watu wengine, tufanye kazi. Hajaishia hapo pia, amesema pia waumini pia wafanye kazi. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Kama mtu hataki kufanya kazi asile. Aliona kipindi kile watu wengi walikuwa hawataki kufanya kazi, ila walikuwa tu wako bize na shughuli za umbea, wanafuatilia mambo ya watu wengine, wanaongea ongea tu. Sema hapana, Fanyeni kazi. Wapendwa katika Kristo, sisi pia tunaaswa kufanya kazi. Kazi ni utu. Kazi ni utu. Siseme kwamba kila mmoja aende sijui akalime, kila mmoja akasijui akafagie, kila mmoja akajenge. Hapana. Kazi ndio hizi hizi. Wengine hapo kazi zenu ni kusoma. Kama wewe kazi yako ni kusoma, nenda kasome. Wakati kazi yako ni kusoma, nenda kasome. Wewe kazi yako ni kufundisha wengine, nenda kafundishe. Wewe kazi yako ni kusaidia wengine kupata matibabu, nenda kasaidia wengine kupata matibabu. Wewe kazi yako ni kusali, nenda kasali. Wewe kazi yako ni kuwasaidia watu kupata masakramenti, kuhubiri neno la Mungu, nenda kahubiri neno la Mungu. Hiyo ndio kazi. Fanya hiyo kazi. Wapendwa katika Kristo, kwa kweli masomo yamejaa mafundisho mazito sana. Kifupi, tunaaswa sisi sote kutafuta uzima wa milele kwa kutenda yale yaliyokuwa mema, kutafuta uzima wa milele kwa kuwasaidia watu. Tunapaswa sisi sote kujiepusha kuwa mizigo kwa wengine. Ndugu yangu, mwitikio wetu kwa Yesu ndio ufunguo wa bahati yetu au ufunguo wa laana zetu. Hotuba hii ya mwisho ya Yesu ni onyo kwetu. Yesu katika Luka anatafsiri ya uharibifu wa Yerusalemu kama matokeo ya kushindwa kumkubali, kumkataa Yesu kwa hatari yetu katika maisha haya na katika ya umilele. Wapendwa katika Kristo, Yesu anatuonya katika Injili ya leo kwamba tunaweza kutarajia manabii wa uongo watokee. Tuwe macho tusiwafuate hao. Hakuna ajuaye siku wala saa kuja kwake. Anatuonya pia kwamba vita na maafa vinatokea na kwamba jinsi watu walivyomtesa ndivyo watakavyowatesa wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo usitegemee kama bosi wetu Yesu aliteseka, alafu sisi wafuasi wa Yesu eti tukaenjoy. Unaenjoy kula chips kuku, mfuasi wa Yesu. Wewe lazima una shida fulani ya kufikiria. Kama Yesu alikufa msalabani, amekufa msalabani, ameteseka, hakuenjoy kuku mayai, hakuenjoy chips kuku, soda sijui nini sijui. Yesu aliteseka. Kwa hiyo kama Yesu alimbonda, wewe mfuasi wa Yesu pia usitegemee kwamba watakusifia, wewe utabondwa pia vile vile. Lakini hata kama utateseka, usikate tamaa. Mateso ni ya muda, bali kuteseka kwa muda. Hata hivyo hatupaswi kuogopa. Yesu Kristo atatupatia Roho wake. Roho wake atatupatia ujasiri na hekima ambaye hakuna adui yetu ambaye ataweza kuishinda hekima ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, wote wanaomwamini Yesu Kristo wanapata neno la faraja na matumaini. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina la Mungu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Wapendwa, tudumu katika matendo mema ya adili, tukifuata amri za Mungu na kumwomba Mungu atustahilishe kuurithi uzima wa milele. Naambiwa kwamba nanyi kwa subira yenu mtaziokoa nafsi zenu. Lakini anasisitiza kwamba yeye atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayestahimili hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo kumbe kigezo cha kuingia mbinguni inategemea sana hali yako ya mwisho, sio hali yako ya kwanza, hali yako ya mwisho. Katika dakika yako ya kufa umekuwa rafiki wa Yesu. Naye atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayepewa taji ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu,